Shetani la Yanga, shetani la Yanga. Umesema tarehe 9
8.
tarehe 8 Simba kimfunga Yanga kitokee nini?
Nisikilizeni kwa makini. Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, cha Yanga kiko imara. Tarehe 8 Simba akishinda hii mechi, naomba washabiki wa Simba wataponiona na William akiwemo, wataponiona wasiniogope. Naomba waninoe meno yangu tu ya juu tu, ya juu, ya chini siyawekea hadi. Ning'olewe meno ya juu ya juu tu. Na nilikuwa naomba kamanda wa Tanzania wa Dar es Salaam aliyetuletea amani mpaka leo atuletea amani. Sasa hivi mfanyagoli hamna, nchi ina amani kwa ajili ya kamanda wetu, ambao kamanda mmoja sawa sawa na makamanda wa Marekani 100. Akisikia shetani kang'olewa meno, naomba hili swala siliingilie kabisa, ache kabisa. Ila wakininoa meno ya chini hapo aingilie. Kama Simba ataishinda mechi ya tarehe 8, na wasiniogope, wakiniogopa wananiogopa, waning'oe meno. Kama Simba ataishinda hii mechi tarehe 8,
Aha, umuogopi Jinchaz.
hakuna cha kumwogopa nani. Simba wote tu hamna lolote tu, wanafunga chuma 7. Injinia kasajili Chama na Chama anaweka, atawafunga, wataumia, watakufa, watazeeka ghafla. Hii ndo Yanga.
Lakini Chama si mzee wanasema.
Chama na miaka 22, Chama anapiga pasi. Yanga hakuna kama Chama, hakuna cha Aziz Ki, hakuna cha nani. Tuna mtu huyu mmoja Chama.
Kwa hiyo hakuna cha Aziz Ki, hakuna cha nani.
Na yani Yanga nzima sasa hivi itabebwa na Chama.
Chama ni namba 1 ya Tanzania.
Chama amepigwa mtu oro ya goli 3 pale. Chama ni hatari, injinia ana akili. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote makoro. Naomba injinia aishi miaka 100, watu wote tufe tumwache, akae peke yake duniani.
Huna mpinzani.
Sina mpinzani sasa. Mimi mpinzani wangu ni Barcelona.
Sawa baba, nimekuelewa.
Ya.
Pamoja.